Lakini nitaeleza maelezo mengi kwanza, alafu baadaye tutakuja sana. Lazima uwe na uwezo mkubwa, alafu baadaye tufanye summary. Tumezungumzia nini saikolojia, lakini pia unaweza ukazungumza saikolojia, elimu ya nafsi na ufahamu. Unaweza ukatika yote tutaandika, lakini pia unaweza ukaitia ni elimu ya nafsi na ufahamu. Andika basi. Elimu ya nafsi na ufahamu. Tumesoma kule, tumetoa definition kwamba saikolojia ni science ya baada ya wazungu kushindwa nafsi nini, roho nini, wakasema saikolojia ni science ya tabia, kwa sababu ukisoma tabia unapata. Tukaja tukasema saikolojia elimu nafsi. Tukaja tukazungumzia saikolojia ni taaluma inayozungumzia tabia za wanadamu na namna za kupambana nazo tabia hizo. Lakini pia leo tumesema ni elimu ya nafsi na ufahamu. Nafsi na ufahamu. Huu ukaja nyingine. Alipoileta hii ya ufahamu, sasa anakupelekea wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe. Maana kwanza ujifahamu. Ujifahamu wewe mwenyewe, hapo ndio unaweza ukasema. Lakini kwa ufupi nasema saikolojia tunayo, sio kwamba kila mmoja anayo saikolojia, elimu ya saikolojia kwa uwezo wake, kila mmoja. Lakini ilikuwa hilo neno wengine hawajalisikia. Hili neno saikolojia wengine hawanalisikia, kwa sababu huwezi kuishi duniani bila ya kujua tabia za vitu, tabia za watu, wanaishije na kuna mabadiliko gani. Huwezi kuishi katika dunia kabisa. Huwezi kuishi katika dunia kutokujua tabia za vitu. Ng'ombe unamjua tabia zake, tabia za watu na watu wengine na namna wanavyoendelea na maisha yao. Huwezi kukaa bila kujua, kwa sababu kila jambo lazima litagusa akili na ufahamu. Jambo lolote ambalo unalifanya linafanywa lazima litagusa akili, nafsi, akili na ufahamu. Lazima lolote unalitazama wewe. Kwa hivyo hicho kitu kilikuwepo, hicho kitu kilikuwepo na kipo, lakini elekea haijaja watu wakaizungumzia kama inavyozungumziwa elimu ya demokrasia. Demokrasia ipo, lakini juu tunasikia demokrasia, demokrasia ipo. Demokrasia toka zamani ipo, lakini sasa imekuja neno demokrasia, watu wakaona kama geni, lakini ndivyo kawaida. Neno mikakati wamelichukua wanasiasa, tutaelekea mikakati. Mikakati toka zamani ipo, kila mtu ana mikakati yake ya kufanya. Maana mikakati si kingine isipokuwa ni hatua za kufanya jambo, ndio mikakati. Zile hatua za kufanya jambo lako ndio mikakati, lakini ndio hazikuwa hayapo. Yaani kwa hayo maneno yapo, lakini ndio wakati wake wa kuzungumza kwa kina haujafika. Kwa hiyo saikolojia mnayo, saikolojia ipo, neno lake lilikuwa bado halijatangaa sana. Kwa sababu kama nilivyosema, huwezi kuishi duniani, huwezi kuishi ulipo kama hujui tabia za vitu, tabia za wanyama, tabia ya watu, munoishi wake. Wewe mwenyewe unajijua mwenyewe kinafsi yako, lakini pia na wengine pia unawajua. Na baada ya kuwajua hao wengine, maana yake nini? Maana yake nini? Ndio mtapokaa kutengeneza mambo yake. Na kila hapa pia mnajua fulana na tabia yake. Wamo mnapokaa mitaani mnajua fulana yule bwana Kigwasa yule wewe. Kwa sababu ni saikolojia tayari unajua, lakini hilo neno lilikuwa halijafika au hilo neno labda hujalipata. Ninachosema kwa ufupi ni kwamba huwezi kuishi pahali kwa sababu Kama hutajua saikolojia ya waliokuzunguka, yako wewe mwenyewe, kwa sababu kila kitu unachokifanya kinalenga saikolojia kinalenga saikolojia. Lazima kiguse nafsi, kiguse akili na kiguse ubongo, kila kitu. Baada ya kugusa mambo hayo ndio utajua nini? Ndio utajua fulani yuko hivi, mnyama huyu hivi, ukampiga kamba na kwa mkali, ukampiga sijui siku hizi mpaka na matusi. Nadhani matusi yashafahamu. Ng'ombe wa kwetu matusi yashafahamu. Maana hutukanwa hata huyo mtu hatukana. Lakini wale wanaofanya hawajajua, kisaikolojia hajajua. Kwa sababu ili ukipata saikolojia ndio unajenga uelewa. Umuhimu wa saikolojia ni kujenga uelewa, kujitambua wewe, mie nani na majibu gani. Unajikuta ni mtu mzima. Wakati mwingine unasema ni mtu mzima. Saikolojia inakwambia kwa matendo haya siwezi kufanya, kwa sababu ushajielewa mie nani, lakini pia unajielewa mimi na wajibu gani. Ukishajielewa na ukishajiuliza masuala, mimi nani na wajibu kufanya nini, wale kule nani, nataka kufanya nini ili jambo hili, ndio saikolojia hiyo. Lakini tutakapokuja kuzungumza huko, tutakuwa ndo tunaigawa tu maeneo gani saikolojia imegawa kwa maeneo kutokana na utendaji wa huko. Tutapokuja kuzungumza saikolojia ya taaluma, tutakuja kuizungumza saikolojia ya taaluma na kazi yake ipi, kwa sababu hii itakuja kwenye kufundisha. Ili ufundishe uwe na mambo gani kama mwalimu, mwanafunzi wako aina mambo gani, kafanya jambo fulani afanywe vipi, ili jambo hili azifanye kwa mujibu huyu, na mkatazaje? Na mkataza kwa bakora au na kwa maelezo ambayo atayafanya. Sasa mwalimu baada ya kujua, wewe mwenyewe unajua mimi nani, unajua saikolojia ya mtoto kwamba akili yake inakuwa kila inavyoendelea, alafu baadaye huyu kafanya hivi kwa sababu kadhaa. Hapo sasa ndio utaelewa tunakwenda kwenye saikolojia. Lakini kwa ufupi, katika kuijua saikolojia, kitu cha kwanza, umuhimu wa saikolojia, kwanza kujielewa mimi nani na wajibu gani na uhusiano gani na muumba wangu. Ukikosa kufanya uhusiano na muumba wako, umekwenda na maji. Na watu wengi wamekosa kufanya uhusiano na kuamua akili yao. Ukiona mizozo mingi inatokezea ni kwamba watu hawahusishi, hawajihusishi yeye mwenyewe kujitambua yeye, alafu akafanya uhusiano na muumba wake. Hapo ndipo kutoka tatizo. Matatizo yote unayoyaona duniani, saikolojia watu imewashinda wa kujifahamu na kufanya uhusiano na aliyemuumba. Ndio matatizo. Kesho kutwa utasikia sijui kwa Kibulani kuibwa pembe la ng'ombe. Huyu maana yake hajajifahamu, kakosa kujielewa, mimi nani, nikifanya hili nafanya nini, Mungu anataka. Sasa maana yake saikolojia ni akili, nafsi. Ukikosa kufanya mahusiano na mwenyewe nafsi, shida. Kuna wengine wanawapiga wenzao wanacheka, wanawaua wanacheka, wanapiga magongo wanacheka, wamefurahi, wengine wanalia. Sasa hapo tena inafika pahali tunapimana. Tunapimana tena, tunapeana majina kafiri, nani nani, kwa sababu tunashindwa kujielewa. Msingi mkubwa, muhimu mkubwa wa saikolojia ni kujifahamu we nani na kufanya mawasiliano na kufanya uhusiano na huyo mwenye nafsi. Jamaa yote mambo haya yakikosekana, ndio hakuna jambo litalotendeka. Maana wewe ukikosa kujielewa na ukufanya uhusiano, utajikumizia mimani tena. Majumba, sijui madara gani, mashamba, alafu hujajifahamu. Sasa watu wengi hawajifahamu katika dunia hii, na wakati mwingine kama hujafahamu, tunapigana na nguvu nyingine, maana kuna nguvu ya nafsi na nguvu ya ulimwengu.
Hii dunia kuna nguvu mbili, kuna nguvu ya nafsi yako na nguvu ya ulimwengu. Inafikia tunajiangamiza wenyewe, tunajiangamiza wenyewe kwa kupigana na dunia. Tunakota pressure, tunaota sukari, tuna paralyze kwa sababu tunagombana na nguvu nyingine. Nafsi zetu zinagombana na nguvu nyingine. Kwa mfano, na tunajitia maradhi wenyewe kwa nafsi zetu kwa sababu ya kutokujielewa. Saikolojia yako mwenyewe ya kujielewa ndio kushinda. Kwa mfano, tatizo kwetu kina mama samahani, kuna mama baadhi yao hata hawana uwezo wowote, basi katika mambo ya harusi atasema napikisha chai, napikisha chai, hata pengi hana pesa akakope, lakini sasa anaitiza sasa ile maana anagombana na ulimwengu, kajisahau nafsi yake, anajitafutia mashaka. Maana kama kakopa deni, akidaiwa anaota pressure, akiota pressure anakufilia mbali, ajiangamiza mwenyewe. Isitoshe, kwa mfano matashi. Oh, mama zetu ndio walivyoumba matashi zaidi. Sijapata dira dira, na lazima alipate. Hajalipata, vita nyumbani, vita. Mimi kila siku wewe nakwambia dira hunitafuti, hana huyu. Matokeo wengine wanaingia pressure, wanakufilia mbali. Kwa hivyo dira hakupata na mume kakosa. Kwa nini? Kwa sababu anagombana na dunia, hakuweza kujimiliki na saikolojia nafsi yake imemshinda. Mfano mwingine ni kwamba wewe umekosa kitu, huna uwezo yoyote, huna uwezo, lakini unataka ujulikane ni watu, julikane ni watu, watu wanijue kuwa na mimi mheshimiwa na nini. Utakopa upikishe pilau harusi yako, uchinje ng'ombe. Samahani kama mngazia, samahani angalia kama ngazia wana tabia hiyo. Niishi na ngazia moja pale, anasema hana chochote, lakini lazima afanyishe jambo kubwa, tabia yao. Nikamuuliza siku moja, kwa nini mnafanya hivi? Akasema ndio tulivyo. Nikamwambia sawa, basi kufa na dunia yako kwa madeni basi. Kwa hivyo maana maana yake sasa kama wewe hujielewi, hawa watu wengine watakusukuma. Lakini wewe mwenyewe ukishajielewa una msimamo wako. Ukishakuwa na msimamo wako huyumbi tena, kwa sababu unajifahamu. Kama hujifahamu wewe mwenyewe, nasema utaumbishwa. Sasa matatizo yote haya mengine ya kisukari, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo wakati mwingine wenyewe saikolojia hatujajifahamu. Kwa mfano, tuna matashi zaidi, mimi nitaka nipate sijui juisi ya Bakhresa na nini, kumbe ile juisi ina kemikali ndani, na sasa tushapotea. Watoto wetu wengi ndio tunawapenda maperemende, tunawapa maperemende. Mperemende maana yake ni sukari kwa watoto wadogo. Sukari anaitia hapa, akiitia hapa kwa sababu hakusuaki, maana yake kuna kitu inaitwa pyruvic acid. Pyruvic acid ikifanya jino tunaita carbonate acid, inapambana meno yanaoza. Tunapenda kumbe tunajiangamiza. Hiyo juisi mtu mzima unakunywa. Tena watu wengine sijui hatari. Yaani anatoka kubeba mzigo kastamu, anafika Kinazini, upeleleza pale ukaa siku nyingine moja, anafika Kinazini, basi anafanya nini? Ananunua juisi na kileja chenye sukari, anatia sukari buheri 25. Kumbe basi sukari anoitia Na ile sukari na vyakula vyetu vingi vya sukari, maana pia nishaihudhuria mboga ya kisamu ina sukari. Sasa sukari inaingia ndani ya mwili na mwili wote umejaa sukari. Mtu huyo hapati vyakula vya protini, nyama, anaweza kufa mwiki mzima mpaka siku ndio ale nyama. Inavyotakiwa kwa mwaka wanasema ule kilo 12 za nyama ili kujenga hayo mambo yanayohitajiwa. Na moja kujenga dawa. Jamaa hayupo. Katika mfumo wa mmeng'enyaji kuna kitu kinaitwa kongosho. Kiingereza kongosho, kwa Kiingereza inaitwa pancreas. Hiyo maana yake ndio inayotoa dawa, kiwanda kinachotoa dawa ya insulini. Yaani sukari ikizidi mwilini, Mungu anasema anatolewa, anaambia, anaiamrisha wewe mwili, akina sukari imezidi huko, ibadilishwe hiyo, ikahifadhiwe, ama ifanye mambo mawili matatu, moja, ama ibadilishwe itoe nishati, au ibadilishwe mafuta yahifadhiwe mwilini, au ikahifadhiwe kwenye ofisi ya mwili. Hii ndio ofisi ya mwili. Ofisi ikiondoka umekwisha. Ukasikia hii ni mtu anaugua, hii ni mtume tayarisha. Ndio ofisi. Mambo yote yana sumu inayokwenda kwa hiyo mwili mzima unaopeleka masumu yako. Ikifika kule naambia bwana mkubwa hapo umefika. Sumu unaondolewa. Ndio kazi yake. Kwa hivyo watu wengi walikuwa wanapenda kula maini. Sasa msile maini jamani. Maini ndio kwenye sumu nyingi. Hii ni tamu, usile. Kwa hivyo sumu zote zinamalizia kule. Sasa na kwenye kongosho kuna kuwa dawa hiyo insulini, dawa inayoitwa kongosho inatoa mambo mawili. Mungu kaika mambo. Kuna dawa inaitwa insulini, ndio hiyo inayofanya damu nini, sukari ikizidi kwenye mwili, maana yake ifanyiwe mambo yale matatu. Moja katika matatu, sukari ikipungua yanaamrishwa ile iliyohifadhiwa kule, mwili unasema we liver anyway, itoe hiyo, ibadilishwe iwe sukari, ingize ndani ya damu. Huyu mtu ana nguvu, basi inaendelea, basi unapata nguvu. Sasa hiyo ikikosa kiwanda cha kutengeneza chakula cha kutengeneza hiyo insulin dawa, umekwisha. Umekwisha sukari. Umekwisha sukari. Unakuwa japokuwa unaweza kufanya na sikia ziko sukari za kufanya. Lakini kongosho ikiharibika, maana yake wewe sukari. Inategemea. Kuna sukari ya kurithi, kuna sukari ya kufanywa na sukari ya yo. Nasikia watu hapo wataalamu wanafanya wenzao sukari. Wameshindwa kuielewa. Nafsi imewatawala, wameshindwa kuielewa. Sasa ni hiyo. Kwa hivyo ina maana wewe unajinunulia masukari, kiwanda hakina uwezo, hukipi rasilimali ya kutengeneza. Na wewe nyama, protini uipe itengeneze ile ni insulini, wewe hutoe, unakuja kubwaga magali kila siku unakula magali. Kwa hivyo kinachotakiwa ni kujielewa. Kwa hivyo kuna mambo mengine tunasababisha sisi wenyewe kwa sababu tunashindana na nguvu za ulimwengu bila kujijua. Kwa hivyo ninachosema ni kwamba kama hujajijua nafsi yako, saikolojia yako imekushinda, utapata shida. Na lazima uwe na msimamo katika kumaintain saikolojia yako. Lazima ujijue mimi nani na uwezo gani, nafanya jambo kwa nini. Kwa sababu wakati mwingine umefanya watu wakusifu, umefanya ria. Ria unapambana na mwenye nafsi sasa. Sasa kitu cha kwanza nafsi, umuhimu wa saikolojia, kwanza kujielewa wewe nani. Ya pili, ukishaielewa kuwaelewa wengine ili uweze kuishi nao. Ya tatu, samahani tatu. Na nitaandika zote, lakini naelezea tu kwanza kwa maneno. Kingine ni kupunguza migogoro ya nafsi yako na migogoro ya wengine, kwa sababu badala ya kujua nafsi, saikolojia, yule ana tatizo gani, maana ujue yule bwana utashi tu leo, Nipite njia gani nimkamate? Kwa mimi nisimuwezi, nimtumie mtu mwingine ambaye ana uwezo, labda mdomo wake mzuri zaidi na yule, kwa sababu hakuna mtu asiye mpenzi wake, hakuna kama kana akili. Kila mtu anaye mtu aliyempenda sana na anayemsikiliza sana. Kuna watu ugomvi mwingi, lakini akifika huko anasema anamchukua kama mtoto wa tomboro na anafuata. Ni kwa sababu ni mtu aliyemwamini na aliyemwamini na aliyemwamini sana na anayempenda anamwamini na hasemi kitu, kakaondoka, katakaji kusema wewe subiri, wewe subiri, lakini ameshamuondoa. Kwa hivyo lazima ujue kutatua migogoro ulio nao wewe mwenyewe kisaikolojia, kwa sababu migogoro ya kisaikolojia mtu mtawale akili. Ukisha mtawala akili, ni mtawale vipi? Tatizo hili likoje? Na hiyo maana yake.